Watu takriban 41 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Urusi katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine, huku mkuu wa mkoa Oleh Syniehubov akisema watoto watano walikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa na alishutumu Moscow kwa kulenga miundombinu ya kiraia mjini Kharkiv. Miongoni mwa majengo yaliyoharibiwa ni duka kubwa na uwanja wa michezo katika maeneo ambayo wakazi huenda kila siku. Na Bwana Zelensky alitoa wito kwa washirika wa Magharibi kuipa Ukraine kila kitu inachokihitaji kujilinda. Bwana Syniehubov amesema takriban mashambulizi 10 tofauti ya Urusi yamerekodiwa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya makombora ya masafa marefu, na watu wanaweza kufunikwa na vifusi katika baadhi ya maeneo na shughuli za uokoaji zinaendelea. Shambulio hilo limetokea baada ya Ukraine kuanzisha wimbi la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya maeneo yaliyolengwa nchini Urusi, ambapo moto ulizuka katika vituo viwili vya nishati. Hakuna majeruhi au vifo vimeripotiwa na maafisa wa Urusi, lakini kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zaidi ya ndege 158 zisizo na rubani za Ukraine zililenga maeneo 15 ya nchi hiyo, ukiwemo mji mkuu wa Moscow. Jeshi la Urusi limesema ndege hizo zisizo na rubani zilinaswa na kuharibiwa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.